Alhamdulillahi rabbil alamin. Salam ala alihi wa sahbihi. Leo inshallah nitazungumzia kuhusu watatwili mafuhumi watatwili fi jamaa, yani ufahamu kuhusu jamaa kuisali na ifanye iwe ni fupi ama iwe ni ndefu. Je, ufahamu sahihi ni upi? Hata Uislamu ni kama marefu lakini fupi kabisa ambayo ina fifu huwa tusallia kama kana yusalli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuswali swala no ifanye iwe swala ile ina takhfif ndani, ani swala ambayo si ndefu, ni uswali na ujitahidi swala yako ifanane na alivyokuwa anaswalisha Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Sababu ya kuwa hii ndo kauli ya sawa katika masala haya ni hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim. Malik ibn Huwairith radiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwa hadithi hiyo, sallu kama yusalli, salini mlivyoniona nikiswali. Kwa ina maana kuwa unaposwali alivyokuwa na swali Mtume, hapo utafanya takhfifu katika swala. Sasa ukisoma hadithi hiyo, hapo ndipo utakuwa unapata kuna kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika swala kiasi gani cha sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume rehma na yake yamuru bitakhfifi, takhfif ani kutorefusha swala, wa ya ummuna bisafati, na kuwalisha anasoma safat. Safat ni katika sura ndefu, atakuwa tayari ameshatuamrisha kuwa tukiswali tusiswali ndefu. Hasa kwa watu wanaoona kuwa safat ndefu, hao wana kipimo ambacho ni tofauti na kipimo cha Mtume. Kwa Mtume safati ilikuwa si ndefu, ndio sababu alitumia swalisha. Na hadithi sahihi imesahihishwa na Sheikh Albani na inapatikana kwenye Sunan Nasai. Maulama anasema katika faida inayopatikana kwenye hadithi hii, fatakhfifu kana ya'muru bihi an-nabiyyu, kwa hivyo kule kufakhfifu atefu jambo ambalo mtume amrisha huwa bimithli surati Safat fi salah, mfano wake ni kama kusoma suratu Safat katika swala. Hii itakuwa ni takhfifu. Na ukisema kuwa la, hiyo si takhfifu, itakuwa inamaanisha kuwa Mtume alikuwa anaamrisha watu jambo ambalo yeye mwenyewe hatekelezi, ambapo ni kinyume kabisa. Na ukisema, kwa sababu kuna wengine walijaribu kusema kuwa hiyo ni hasa kwa Mtume. Kama ni hasa kwa Mtume, Mtume hivyo akiswali peke yake kwake, lakini hawezi akafanya akiwa anaswalisha maswahaba kisha useme hiyo ni hasa kwa Mtume, na ambapo alikuwa haswali peke yake, alikuwa anaswalisha watu, kwa sababu hadithi inasema wa ya ummuna, alikuwa akituswalisha bisafat. Kwa hivyo hapa hayuko peke yake, yuko na maswahaba. Hiyo ni katika kusoma safat, ingawa tutakuja kubainisha zaidi. Ama kuhusu sasa kurukuu, kusujudu, itidali, nayo Mtume alikuwa anafupisha vipi? Ama kufupisha kwa Mtume ilikuwa ni kwa kiwango gani? Hadithi iliyopokewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, Anas anasema ma sallaitu khalfa rajulin, sijawahi kuswali nyuma ya mtu au jaza salatan min rasulillahi, ambaye swala yake ilikuwa si ndefu kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi tamamin, lakini alikuwa harefushi licha kuwa alikuwa anahakikisha kwa swala yake imekamilika, iko sawa kabisa katika kila anachotakiwa fanya amefanya. Anas anasema wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, idha qala, anaposema samia Allahu liman hamida, anaposema hivyo qama, Mtume alikuwa akisimama, hatta naqula, mpaka tunasema sisi maswahaba, qad auhama, Mtume amesahau, hey, nasia. Yani mbona Mtume amesimama kwa urefu hivyo, ama amesahau kuwa ni itidali hii?
Anas anasema thumma yukabbiru, kisha mtume alikuwa anapiga takbir, thumma yasjud, kisha nasujudu. Wa kana yaq'udu baina sajdataini, anasema Anas ya kuwa mtume alikuwa anaketi baina sajida mbili, hata naqula, mpaka tunasema qad awhama, mtume amesahau. Anamesahau kama ni kikao kati ya sijida mbili, labda ameanza kusoma tahia vile anavyorefusha. Hadithi mpokewa na Imamu al-Bukhari na Muslim na Abu Daudi pia mpokea hadithi hii. Sasa maulama anasema kuwa sababu hadha alfi'li, sababu ya mtume kufanya kitendo hichi, atumanina shadidatu, ni mtume kuifanya tumanina fi istiqrari al-a'dha'i, na kule kuhakikisha ya kuwa viungo vimetulia kila mahala ambapo amefika, fi kulli ruknin, katika kila nguzo, min arkani swala, katika nguzo za swala. Hivyo ndivyo alivyokuwa akifanya mtume katika swala yake kwa upande wa sijida, rukuu na itidali na hata kikao kati ya sijida mbili. Ndio sababu Anas bin Malik radhiallahu anhu aliyepokea hadithi hii akapokea hadithi nyingine akasema, na hapo ilikuwa sasa mtume ashakufa, akasema Anas kuwa mara aitu ahadan, sijai kuona mtu yeyote ambaye si katika maswahaba, ashbaha salatan, ambaye swala yake akiswali inafanana bisalat bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama alivyokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali swala yake, min hadha alghulam, kama kijana huyu. Yani Anas alikuwa anamaanisha Umara ibn Abdul Aziz, alikuwa akimaanisha huyu Umar ibn Abdul Aziz. Kisha mmoja katika wapokezi wa hadithi anaitwa Adh-Dhahhak au Ibn Uthman anasema kuwa Anas alipoambia hivi, wakajitahidi angalau pia waswali nyuma ya Umar bin Abdul Aziz waone kuwa je, huwa anaswalisha vipi. Anasema Adh-Dhahhak, tukaswali nyuma ya Umar bin Abdul Aziz, faharazna, tukakadiria, fi ruku'ihi, katika rukuu yake, ashara tasbihatin, ya kuwa ukianza kuleta tasbih utaleta mara 10 ndio Umar bin Abdul Aziz ainuke. Wa fi sujudihi ashara tasbihatin, na pia katika sijida yake ukisujudu ukaanza kuleta tasbih utafikisha mara 10 ndio sasa yeye utampata anainuka. Haya maneno nani? Ya sahaba Anas bin Malik radhiallahu anhu, na hadithi mpokewa na Imamu Abu Daud na Nasai na Ahmad. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, qala Dhahak fasallaitu khalfa Umar, nikaswali nyuma ya Umar bin Abdul Aziz, fakana yasna'u mithla ma qala Suleiman ibn Yasar, akawa Umar anafanya kama aliyosema Suleiman ibn Yasar, ambaye ni mmoja katika wapokezi waliopokea kwa Anas bin Malik hadithi hiyo. Hiyo ni kuonesha vipi yatakiwa Muislamu aelewe maana ya kutorefusha swala. Sasa baada ya kuelewa hivyo, tuelewe ya kuwa kuna wakati baadhi ya swala mtume alikuwa akirefusha na kuna baadhi ya swala mtume alikuwa harefushi. Hapa Sheikh Albani kwenye kitabu ambacho nimekuja nacho, ni vile muda hautaniruhusu, lakini inshallah nitakuja kueleza kwa ufupi ufupi tu mfano wa baadhi ya sura ambazo mtume alikuwa na ziswali katika swala fulani fulani. Kwa ufupi kabisa ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika swala ya asubuhi imepokewa ya kuwa alikuwa anaswalisha na aya ambazo alikuwa anazisoma ni kuanzia ni kati ya 60 na 100, ni kati ya aya 60 na 100. Hizi ndo mara nyingi mtume alikuwa akiswalisha subuhi, anaswalisha aya hizo, ima swalishe aya ambayo sura ambayo aya zake ni 60, ama azidishe lakini asipitishe 100, hapo katikati. Ndio mara nyingi mtume alikuwa akiswalisha hivyo. Hiyo ni nini? Salatu subhi. Sasa mtu akija akaanza kulalamikia watu kuwa mbona nyinyi mwarefusha subuhi, haufai kumwambia imamu kuwa mbona imamu mmerefusha. Inatakiwa muulize imamu, hivi kwani imamu umeswalisha sura ambayo ni kiasi gani?
Ama huyu aliyekuja kuambia ama kulalamika, umuulize kwani imamu huyo huwa anaswalisha na sura kiasi gani? Akikwambia kuwa hizo aya ni karibu aya 30, mwambie bado. Mwambie hapo bado. Bado kabisa, alikuwa anatakiwa afanye mara mbili yake. Kama 30, fanya mara mbili afikishe 60. Tena wakati mwingine azidishe afikishe hata mara tatu, 90 huko ama 100. Lakini sio ukianza kusema basi huyu imamu mbona anafanya hivyo, anaumiza watu. Sasa swala haiendi kwa huruma, nenda kwa kufata mtume. Na si eti mtume alikuwa hana huruma, alikuwa na huruma, lakini sasa hicho ndio kipimo cha huruma wa mtume katika swala asubuhi. Vinginevyo useme kuwa mtume alikuwa anaswalisha bila huruma. Hiyo ni swala asubuhi. Ama swala ya Isha, mtume alikuwa akisoma sura ambazo zinaitwa Awasit al-Mufassal. Awasitu al-Mufassal. Hizi ni sura kama Sabbihisma, kama Washamsi, kama Walaili, sura kama hizo ndio mtume alikuwa mara nyingi akitumia kuswalisha. Na ndio hata alimwambia Muadh kwa hadithi maarufu zaidi ya kuwa ya Muadh, aturidu an takuna fatanan, hivyo Muadh unataka kuwa mfitinifu? Ndio akamwambia ukiswalisha swalisha na walaili idha yakhsha washamsi wa duhaha, akamtajia sura kama hizo. Kwa hiyo zinaitwa nini? Awasit al-mufassal. Hiyo ni kwa swala ya Isha. Kwa ina maana kwa mtu akiswalisha kwa kiwango hicho, mtu hafai kulalamika kwa imama amerefusha. Ama katika maghrib, mtume alikuwa anabadilisha badilisha. Kuna wakati mtume alikuwa anaswalisha na sura fupi ambazo zinaitwa qisarul mufassal, ani zile sura fupi ambazo pia aya zake ni fupi fupi, na ni sura kama idha zulzila, sura kama wal adiyat. Lakini kuna wakati alikuwa akiteremka mpaka hata anaswalisha na sura kama qul wallahu na hata muawadhataini, sura kama hizo mtume alikuwa anaswalisha nazo ni maghrib. Lakini kuna wakati maghrib pia mtume alikuwa anaswalisha na sura ndefu ambazo si ndefu sana, kama wasafat, kama Qaf. Hiyo ni maghrib hiyo, na nitakuja kutaja kama alivyoeleza Sheikh Albani hapa, nimeandika tu kwa ufupi fupi. Ama dhuhur mtume alikuwa anaswalisha kwa kutumia sura ambayo mfano wake ama kiwango chake ni kama suratu Dahr, ile sura ya pili ambayo huwa tunaisoma asubuhi ya siku ya Ijumaa. Hal ata ala al-insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Hiyo ndio sura ambayo mtume alikuwa anaswalisha nayo raka kwanza, kisha raka pili nusu yake, kisha inaenda hivi kishuka. Ama asri mtume alikuwa anaswalisha na kiwango chake huwa ni nusu ya dhuhuri. Kwa ina maana kuwa asri intaka kutoshana na isha. Asri na isha zinakaribiana, yani kiwango chake kiko chini. Hivyo ndivyo mtume alikuwa anavyoswalisha. Sasa ukishaelewa hivyo, sasa kuna hadithi ambayo itakufahamisha zaidi kuwa sasa ukishaelewa kuwa hivyo ndio visomo vya mtume, je, ukienda rukuu uende vipi? Ukienda katika sijida uende vipi? Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, naona tupitisha muda kidogo tumalizia hadithi hii alafu kesho tutakuja kuendelea. Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu ampokea hadithi anasema, ramaktu bimaana tatabba'tu, yani nilifatilia as-salata maa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sala pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani vipi mtume anaswalisha? Akaswali, lakini anafuatilia na anachunguza na nataka kujua kwa mtume ataswalisha vipi. Fawajadtu, anasema Bara, nikapata baada ya kufuatilia qiyamahu, kisimamo chake, farakaatahu, na kisha ruku yake, faitidalahu, na hata itidali yake baada ya rukuu, fasajdatahu, na hata sijida yake, fajalsatahu baina sajidataini, na hata kikao kati ya sijida mbili, fajalsatahu ma baina taslimi wal insirafi, na hata kikao chake ambacho anakaa baada ya kutoa salamu na kugeuka.
Ani kuondoka. Anasema kuwa hivi vyote hivi qariban minas sawab, ilikuwa vinakaribiana kuwa sawa, ilikuwa vinakaribiana kuwa sawa. Hadithi mpokewa na Imamu Muslim na Abu Daud na Imamu Al-Baihaqi, hadithi sahihi. Wa fi riwayati al-Bukhari ma khala al-qiyam wal-qu'ud qariban min as-sawa. Imamu al-Bukhari akasema isipokuwa kisimamo na ile tashahud ndio vilikuwa ni virefu zaidi kuliko hizi sehemu zingine. Sasa hapa kuna maneno ya maulama wanavyoeleza hii hadithi, ukichanganya na hadithi ambazo tumetangulia kuzisoma, na nitakuja kusoma hayo maneno kesho. Lakini kwa ufupi hayo maneno wanasemaje? Wanasema ya kuwa inamaanisha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya maneno ameyasema Sheikh Fauzani, tena akayasema Sheikh Ibn Uthaymeen, na kisha pia akayasema Sheikh Ibn Baz. Wakasema kuwa ina maana kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akirefusha kisomo, anarefusha pia rukuu, sijida, itidal na vinginevyo hivyo, na akifupisha kisomo pia anafupisha sijida, itidal, rukuu na vinginevyo hivyo. Kwa hivyo alikuwa anafanya hivyo ili ndi swala iwe imekaribiana, ili swala iwe imfanyaje, imekaribiana. Kwa ufupi ni hivyo, lakini nitakuja kuyasoma hayo maneno kesho, ambapo itakuwa ni sehemu ya pili ya mada hii ambayo nimezungumzia kwa leo. Naona muda umeisha, tumezidisha dakika 5. Kama kuna mtu ana swali kwa mada hii, inshallah anaweza kaulizia kesho. Natarajia tutakuwa tuna muda wa maswali. Subhanakallahumma rabbana bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khairan.